Kimsingi yako maeneo niseme sikuridhishwa na hali ilivyo. Lazima niseme huo ndio ukweli.
Hayo ni majumuisho ya ziara ya siku 4 kisiwani Pemba, ambapo waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na idara maalum za SMZ Masoud Ali Mohamed alitembelea maeneo mbalimbali kisiwani humu kwa kuangalia miradi mbalimbali inayoendelea, ambapo baadhi ya miradi hiyo hakuridhishwa nayo, hali iliyopelekea mmoja wa mradi huo hakuukagua kabisa. Lakini pia alizungumza na watendaji wa sekta za umma kwa kuwakumbusha majukumu yao na kusikiliza changamoto zao.
Ni wajibu wetu sisi waheshimiwa wakuu wa mikoa kwenda, tumeagiza wenzetu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi wakachunguze na watuambie ukweli juu ya miradi ile. Hilo mmelifanya na bahati nzuri wapo na wametuahidi kutuletea taarifa. Iko miradi nimekwenda baada ya kuonyeshwa nimegoma hata kuikagua. Lazima niseme baada ya kuelezwa mradi ni huu, nimesema mradi huu siwezi kukagua kabisa, kwa sababu ninachoelezwa na uhalisia haviendani. Nini moja, mradi tulipanga kumaliza kipindi hiki, kipindi cha umalizaji mradi kimepita, mradi haujaisha. Sasa unapata maneno ambayo hujui lipi ushike, na hatua nadhamiria kuzichukua kwenye eneo la miradi tuliyoikagua. Tunachohitaji ni taarifa na kujua ukweli wa kile ambacho tunaona kwamba hali si halisi kama ilivyo tulivyoelezwa.
Aidha, Waziri Masoud amewataka viongozi walio chini yake kuhakikisha wanafuatilia miradi yote ili kuweza kujiridhisha na sio kuwa waziri amepita na wao kuyaacha hapo hapo. Lakini pia amewataka kuwachunguza masheha ili kuona kama wanafaa katika eneo hilo.
Tukayasimamie hayo, isiwe waziri alipita, mimi hatua sikuchukua pale pale kwa sababu moja tu, tunataka uchunguzi ufanyike wa juu nilichokiona, nijiridhishe ili tuchukue hatua. Na bahati nzuri mamlaka za kufanya hivyo tuliziagiza zichukue hatua, tupate ripoti ili hatua zichukuliwe. Lazima tukubaliane, tuna tatizo katika eneo la masheha. Niwaagize tu waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kuanzia ngazi za wilaya, kaeni na waheshimiwa masheha muone uwezo wao, uadilifu wao, uchapakazi wao, mumshauri waziri kama kweli masheha hao bado wanazo sifa za kuendelea kuitwa masheha kwa kuwatumikia watu, au tunahitajika kufanya mabadiliko katika maeneo hayo. Tunataka masheha ambao wataweza kuwa chachu ya maendeleo katika shehia zao, wasiwe chanzo cha migogoro na mivutano katika maeneo yao. Seme kwamba niwasihi sana, ziara yetu hii tuliyoifanya kwa pamoja kati ya mimi na nyinyi, matarajio yetu iwe ni ziara ambayo italeta matunda chanya katika utendaji wetu. Matarajio yetu ni kwamba maeneo yetu yatakwenda kubadilika baada ya ziara hii. Imani yetu ni kwamba tuliyoyakataza yakiwemo matendo ya ubadhirifu, rushwa na kutokuwajibika, hali hiyo itakwenda kubadilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama amemwahidi waziri kuhakikisha kuwa wanafuata maagizo yote aliyoyatoa ndani ya wiki 3 na kutoka na majibu yatakayoridhisha.
Tumekusikia maelezo yako, na unaposema wewe hayo yanakuwa ni maagizo. Tukwambie tu kwamba ahadi yetu iko pale pale. Tutafuatilia kwa kushirikiana na watu waliotukabidhi, tutashirikiana na watu wa vyombo vya ulinzi kwa wale ambao hawana miradi. Wale walio na miradi tutawatoa, lakini waliokuwa hawana miradi tutashughulika nao na tutaunda kamati maalum kwa kushirikiana na mtu wa ZAECA kama ulivyotukabidhi aweze kuleta taarifa za kina. Na miradi yote kama ulivyoieleza tutafuatilia bega kwa bega, na tutahakikisha kama ulivyosema wewe na Mheshimiwa Rais kwamba kabla ya wiki 3 tuwe tumeshawasilisha taarifa mezani. Mheshimiwa, tutawasilisha kwa kushirikiana na wenzetu, lakini pia tunasema tu kwamba sasa hivi kazi ni nzito, kazi ni ngumu Mheshimiwa, lakini wenzetu inabidi wafumbe macho kwa sababu lazima sisi tufanye kazi. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba tuchape kazi, Maneno basi, sasa hivi tuende mbele na tusirudi nyuma. Mheshimiwa, sisi tukwambie tu kwamba tunakuahidi kwamba sisi hatutokuangusha.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, na hayo ndio yaliyojiri katika kisiwa cha Pemba ambapo waziri ametembelea maeneo yote ambayo yapo chini ya wizara yake. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.